Hii hapa ni taarifa kubwa sana kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Nikwambie kwamba mara baada ya ushindi mkubwa wa nusu fainali Young Africans kuweza kuibuka washindi dhidi ya Azam FC, na kile ambacho kilichokuwa kinatarajiwa na mashabiki wengi ni kuona pia Simba Sports Club wakiweza kuwapiga Mlandege nao ili kuweza kukutana na watani wa jadi wahasimu wa miaka mingi, na wazungumzia Young Africans. Sasa dua pamoja na ndoto za mashabiki wote zimekamilika na tumeona namna ambavyo furaha pamoja na shangwe pamoja na mijadala mizito huko mitandaoni ikiendelea. Kila shabiki amekuwa na matamanio makubwa ya kuona kwamba Simba pamoja na Yanga zikikutana, na kwa awamu hii ni rekodi kubwa inaenda kutengenezwa kwa sababu watakutana mara mbili kwenye kombe la Muungano pamoja na kwenye ligi, ambapo mechi hizi bwana ni za moto kwelikweli. Mashabiki wako macho kusikiliza na kutazama ni nini kitaendelea zaidi katika hiki ambacho awamu hii kimekuwa kikipambaniwa kwa ukubwa zaidi. Mimi nikukwambie tu kwamba hii ni sehemu pekee ambapo utajipatia habari pamoja na matukio ya soka kila siku. Jambo la kufanya ni kuweza kusubscribe na kujiunga nasi hapa, gusa maandishi mekundu ili usipitwe na habari. Kabla sijaendelea zaidi kwa kile ambacho tunataka kukijadili kwa siku ya leo na kuhusiana na Diamond Platnumz kufanya performance kubwa sana pale klabuni Yanga, na maanisha kwanza ataanzia Yanga kama personal, alafu baadaye atakuja kumalizia kama ufunguzi kwenye dabi ile itakayoenda kupigika. Ni dabi ya moto kwelikweli. Subscribe hapo chini na usisahau kubofya alama mbili za kengele ili twende sawa. Naam, hapa mezani kwetu tuna mada mbalimbali ikiwemo hii ya msanii Diamond Platnumz. Inafahamika kwamba ni mojawapo ya mashabiki wakubwa sana wa klabu ya Yanga na ametumia time kubwa sana kwa misimu iliyopita kuweza kufanya promo za jezi za Yanga, lakini hata hivyo pia ameweza kuonesha ukaribu wake na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Hivyo basi Diamond Platnumz ni shabiki mkubwa sana wa klabu ya Yanga. Sasa surprise kubwa ambayo Yanga wameweza kuiandaa ni performance kubwa ambayo Diamond Platnumz ataweza kuifanya siku ya dabi, na hii ina maana kubwa sana kama kuongeza hamasa na ukubwa kwa upande wa Young Africans. Ikumbuke kwamba Diamond Platnumz si msanii mdogo, ni msanii ambaye ana gharama kwelikweli kuweza kumwafford kuja kwenye show yako, tena private show kama hii ya uzinduzi wa mechi kubwa hapa nchini. Sasa kwa wengi ambao wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu wamekuwa wakiona Diamond Platnumz namna ambavyo sasa hivi yupo kwenye show zake na amejipanga kweli kweli, na kwa nguvu kubwa ya hit songs pamoja na uwezo ambao Diamond Platnumz anao, matarajio ya mashabiki wengi ni kuweza kuona Diamond akiweza kuleta burudani iliyokuwa kamili, burudani ambayo mashabiki wengi wameimiss kwa muda mrefu sana. Young Africans na Diamond Platnumz ni kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga wamekuwa wakiendelea kupewa hamasa na kupewa zile harambee za kusogea sogea karibu kuzidi kutengeneza pawa kubwa ya mtanange ambao utaanza kupigika mapema zaidi, na mabadiliko makubwa ya uwanja huu ambao upo sasa hivi ni Guantanamo, ambapo mtu hawezi kutoka bure bure, ni kama vita bwana. Yanga na Simba si mtanange uliokuwa mdogo, ni mtanange ambao siku zote unatarajiwa kuonekana ukiwa kwa ukubwa zaidi na kwa mapambano ambayo yamekuwa yakisubiriwa kwa muda mrefu sana. Mimi nikukumbushe tu wewe shabiki ambaye bado hujawa nasi hapa, karibu jiunge nasi kila siku, lakini pia tupe maoni yako hapo chini. Unadhani nani ataibuka mshindi katika mtanange huu mzito unaoenda kupigika siku ya tarehe 29?